Chanzo halisi na kushukuru, umekuja juu ya nchi kwa ajili yangu ni kuabudu. Umegeuza uteka wa maisha yangu, umenibadilisha, umenitofautisha, umenitoa kwenye bwawa, umenitoa kwenye mashimo, umenitoa kwenye gereza, umenivusha kwenye korongo la giza. Kutoka 20:21 na Wakorinto wa pili 4:6, kuna korongo la giza, Chanzo Halisi amenivusha. Oh. Heri heri uliyebarikiwa na Chanzo Halisi. Leo ninayo furaha kubwa sana kwa ajili yako. Chanzo Halisi amenipa kibali cha kusimama mbele zako siku ya leo kukuletea sauti ya Chanzo Halisi. Sauti hii itakufungua maeneo mbalimbali, itaiponya akili yako, italeta uzima kwako. Kwa hiyo kabla ya mambo yote ni lazima niweze kumshukuru Chanzo Halisi. Chanzo Halisi nakushukuru na kuhimidi na kutukuza na kubariki kwa ajili ya kazi zako kubwa. Upendo wako ni mkubwa. Nakushukuru kwa ajili ya afya tele na nzuri kabisa. Ninakushukuru kwa sababu ya rango la leo. Ninakushukuru kwa ajili ya sauti ya leo. Sauti hii naipeleka kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwenye miisho yote ya nchi. Nasema asante, chanzo cha mema, wewe uliyekuwepo kabla ya vitu vyote. Ninakushukuru na kutukuza wewe ambaye unastahili kuabudiwa na watu wote na uumbaji wote. Ninakushukuru kwa kuwa uumbaji wote tunakuabudu kwa damu safi na nyeupe imetokea. Asante, namshukuru sana Chanzo Halisi kwa ajili ya shukrani hizo na kwa ajili ya sifa. Basi leo nakuletea sauti inayosema, je, misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Je, misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Ukisoma katika Zaburi 11 ule mstari wa 3, sauti inasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo unagundua kwa nini anasema misingi ikiharibika. Kwa hiyo basi utagundua kulikuwa na misingi mibovu. Baada ya sisi sote kuumbwa, ile misingi mizuri ambayo ilikuwa inatufanya sisi tuweze kufanikiwa na tumuelewe chanzo halisi, kwa maana muumba vitu vyote, iliharibika. Na ndio maana ukisoma katika Zaburi utagundua mambo yalianza kuharibikia hapa. Zaburi ya 51 ule mstari wa 5 nitakusomea pale uweze kuelewa vizuri. Sauti inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hiyo unagundua kwamba sisi sote wakati tayari tukiwa ni mimba, pale kulikuwa na uovu ndani yake. Pale ndipo ambapo ile misingi ilianza kuharibika. Iliharibiwa na wachawi, waganga, Freemason, kuzimu, mapepo, magonjwa, umaskini. Kwa hiyo tukawa hatuna cha kufanya. Na baada ya hayo yote kuharibika, hatukuweza kumpenda Chanzo Halisi tena. Ila leo nakuletea habari njema. Leo nakuletea msingi mzuri ambao utakufanikisha wewe uende zaidi. Msingi mzuri huo ni Chanzo Halisi, kwa maana aliyekuumba wewe akaniumba na mimi, akaumba na vitu vyote. Kama ambavyo inasema katika Ufunuo 21:1, asema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana ile mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita. Nikisema mbingu namaanisha mfumo. Namaanisha mfumo, ina maana ule mfumo uliharibiwa. Baada ya kuharibiwa basi msingi wa mwenye haki ukawa pia haupo tena. Kwa hiyo nikisema mbingu namaanisha mfumo. Ndugu msikilizaji, ukisoma katika Petro wa pili 3:10 utagundua nini maana ya mbingu. Petro wa pili 3:10 nitakusomea kwa uaminifu kabisa. Sauti inasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa Na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo wa utakatifu na utauwa. 12. Mkitazamia hata ije ile siku ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa, mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. 13. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Naposema viumbe vya asili namaanisha ni majini, mapepo, misukule na vibwengo, wakuu wa anga, wakuu wa giza, wasoma dua mbaya, wanajimu wabaya, wenye wanaofanya maombi mabaya, ibada za siri. Hao wote walikuwa wanazuia msingi wa mwenye haki usikae vizuri. Sasa chanzo halisi amewafuta. Hivyo ndio viumbe vya asili ambavyo huwezi kuviona. Kwa hiyo basi, hivyo ndivyo ambavyo vilikuwa vinazuia wewe usiwe na msingi mzuri. Sasa chanzo halisi anasema kwamba akishafumua ile mbingu yake, mbingu ya maadui na majeshi yao mabaya, kwa maana majini, misukule, mapepo, magonjwa, umaskini, giza, ukiwa na utupu, basi msingi wako utakaa vizuri. Ndio maana anakwambia kwamba takuumbia mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo yeye amekuja na haki nzuri kwa ajili yako, na haki hiyo ni haki halisi. Kwa maana hiyo sasa tumeshavuka kwenye kituo pia cha mbingu mpya na nchi mpya. Sasa tuna mbingu halisi na nchi halisi na waabuduo halisi tayari. Yohana 4:23 kwamba Yesu anasema saa inakuja, saa ipo ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba. Basi tumefika mahali hapo, mambo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo anaposema mbingu zitafumuliwa, zile mbingu, ile mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza ilipoumbwa ilikaliwa na wabaya. Kwa mujibu wa Ufunuo 12:1 mpaka 7 utagundua mahali pale, ndugu msikilizaji, utaona ishara ya kwanza kuonekana mbinguni alikuwa ni mwanamke, na ishara ya pili alikuwa ni joka, na ishara ya tatu alikuwa ni vita. Kwa ile mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vilikaliwa na maadui. Kwa ina maana misingi, kwa maana msingi wa mwenye haki ukaharibika, hakuelewa nini nafanya, na mahali alipojitahidi kufanya mambo mazuri hayakuonekana. Alipokuwa mwenye hekima, umesoma sana, lakini ukaonekana ndo mwenye matatizo. Wewe ambao ulimpenda sana Mungu, wewe ndo matatizo yalikuandama, ukaonekana wewe ni kitu cha ovyo. Lakini kuanzia leo na kusimamishia msingi, kwa maana mfumo mwingine, mfumo ambao utakusaidia katika maisha yako yote. Na ukitaka kabisa kuelewa haya mambo, ukisoma Yeremia 1:5, sauti inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kwa nini nakutakase? Kwa wewe ukiwa tumboni tu, ukiwa ni mimba, basi maadui walikuwa wanakuchungulia, wanajua wewe una vitu gani. Kama wewe ni rais, wewe ni waziri, wewe ni mwalimu, wewe ni mwanajeshi, wewe ni nani, kwa namna yoyote ile, wewe ni mwanamuziki, kwa maana mwimbaji, walikuwa wanakuchungulia, wanachukua kila kitu. Kwa hiyo unagundua kwamba kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Sasa basi, ndugu yangu, ngoja nikwambie, mfumo uliokuwepo haukumruhusu mwenye haki kufurahia maisha yake kabisa. Ukisoma Mhubiri, ndugu msikilizaji, utatafakari jambo hili ni kubwa mno. Ukisoma katika Mhubiri 9 mstari wa 11, kuna jambo liko hapa, ngoja nikusomee ulisikilize. Nasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Hebu sikiliza. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Ndugu msikilizaji, unagundua ina maana kulikuwa na misingi mibovu ambayo ilikuwa inafanyika mahali hapa. Misingi hii ili ufanikiwe ilikuwa lazima utoe kafara, Utoe rushwa. Ni misingi mibovu yote hiyo. Kuna gundua msingi uliokuwepo hakukuruhusu mwenye haki kufanikiwa. Kwa hiyo ulikuwa kama wewe ni mwenye ufahamu, ulikuwa wewe ndio mpumbavu. Mwenye nguvu yani hushindi, kwa maana atakayeshinda ndo huyo. Sasa basi nakutamkia hivi kwamba wewe mwenye mbio utashinda, wewe ambaye ni hodari utashinda, wewe ambaye una ufahamu utashinda. Wewe unayempenda chanzo halisi ni lazima ushinde sasa, kwa sababu tayari mfumo ambao sasa unaosimama sasa hivi ni mfumo wa yule aliyekuumba wewe. Kwa kufanikiwa ni lazima. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 15 24, sauti inasema hivi, sharti amiliki yeye. Kwa hiyo amekuja kumiliki vitu vyake. Kwa hiyo wewe unayefuatana na chanzo halisi, na wewe lazima ufanikiwe sasa. Lakini cha kushangaza pia ukisoma katika Mhubiri 15, hebu sikiliza. Sauti inasema, liko baa nilionalo chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. 6, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, na wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wanapanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Kwa hiyo unagundua yule ambaye alistahili kuwa tajiri ndiye anayetembea kwa mguu. Yule ambaye alistahili apate kazi ndiye ambaye hana kazi mpaka leo. Sijui ndugu unanielewa vizuri. Yule alistahili apate gari hana gari. Kwa hiyo unagundua kwamba mambo ya kipumbavu ndiyo ambayo yaliwekwa juu. Mhubiri 16 asema, kwa kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu. Awewe sasa hivi tu ukitaka kuona, tunaongea habari njema za ufalme wa yule aliyetumba, kwa maana chanzo halisi. Watu hawaji hata kwenye mikutano. Lakini kukiwa na jambo la ajabu utakuta wanakusanyika. Watu wanapogombana, watu wanakusanyika wengi. Ajali ikitokea, watu wanakusanyika wengi. Kwenye umbea, kusengenyana, wanakusanyana sana. Sasa leo chanzo halisi haiko hivyo. Amefuta misingi mibovu. Wewe nenda disco, watu wamejaa. Nenda kwenye viwanja vya mpira, kwenye kumbi za mpira, watu wamejaa. Sasa unashangaa jambo hili, kumbe issue ilikuwa ni msingi mibovu kabisa kabisa. Hilo jambo na kuthibitishia kwamba mambo hayakuwa mazuri. Sasa chanzo halisi amekuja na vitu vizuri kwa ajili yako. Na ukitaka kuthibitisha jambo hili, kila mmoja alitamani kutenda mema na mazuri, lakini hakuna ambaye aliwahi kuishi yale alikuwa anayaona kwenye moyo wake. Katika Warumi 7:15, sikiliza nitakusomea ndugu msikilizaji. Sauti inasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalolitenda. Lakini kama nikiitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. 17, basi si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa hiyo unagundua kulikuwa na msingi ambao unakulazimisha wewe kutenda mabaya. Kwa hiyo usione yeyote anayezini, yeyote anayeelewa, yeyote ambaye ni mkorofi, jambazi, mla rushwa, ndugu yangu, ni misingi mibovu. Kwa hiyo kuanzia leo tutasimamisha toba ya hiari ya moyo na shukrani ambayo itatufutia haya yote. Na ndio maana wao mnapokuwa mmeoana, kwa maana mme na mke, unashangaa unampenda sana mme wako au mke wako, lakini ghafla unashangaa umempiga kofi. Sasa aliyeinua mkono kupiga kofi sio wewe, ni misingi mibovu ambayo iko ndani yako. Ila kwa sababu tayari Chanzo Halisi amekuja na msingi mzuri na mfumo mzuri kwa ajili yako, na kuhakikishia utawala wa amani lazima usimame. Hakuna atakayejifunza kufanya mabaya tena. Utatamani kumpiga mke wako, hutapiga tena. Utatamani kumtukana mume wako, hutatukana tena, kwa sababu ya utawala wa amani. Lakini ukiwaambia habari za ufalme wa chanzo halisi hawakuelewi kabisa. Kwa hiyo sasa, hayo yote sababu ilikuwa ni mifumo mibaya na misingi mibovu. Ndugu msikilizaji, leo nina furaha kubwa mno kwamba kuona sasa Wewe ambaye ni mwenye haki, wewe ambaye umesoma kazi unapata, wewe ambaye unastahili kuwa tajiri unakuwa tajiri, wewe ambaye unastahili kuolewa utaolewa, ambaye unastahili kuoa utaoa, unastahili kuzaa utazaa, unastahili kupata mtaji utapata mtaji. Kwa hiyo usiogope. Kilichokuwa kinakusumbua ilikuwa ni mifumo mibaya, kwa maana misingi mibovu. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kweli leo nina furaha kubwa mno mno kwa ajili yako. Kwa hiyo basi, ukisikiliza hivyo utakuwa umeshaelewa kweli kulikuwa na misingi mibovu. Na ndio maana katika Yohana 4:23 Yesu, katika Yohana 4:21 mpaka 23 Yesu anamwambia Msamaria, anamwambia mnaabudu msicho kijua. Pia ulikuwa ni msingi mbovu. Katika Matendo 17:22 pia Paulo anasema hao ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, na katika madhabahu yao imeandikwa hivi, kwa Mungu asiyejulikana. Ulikuwa ni msingi mbovu huo. Na katika Matendo 19:27 sauti inasema hivi, pale kulikuwa na Mungu mke ambaye Asia yote na walimwengu walikuwa na mabudu. Ulikuwa ni msingi mbovu huo. Hasa leo amekuja yule aliyekumba wewe, amekuja ametubu kwa ajili yako, amekusamehe bure ili kusudi akupate ile mwabudu. Basi amekuja na msingi mzuri kwa ajili yako. Endelea kunisikiliza. Yeremia 50 mstari wa 19 mpaka 20, nisikilize sauti inasema hivi: nami nitamleta Israeli tena malishoni kwake, naye atarisha juu ya Karmeli na Bashani, na nafsi yake itashiba juu ya milima ya Efraimu na katika Gileadi. 20, katika siku hizo na wakati huo, asema Bwana, uovu wa Israeli utatafutwa, wala uovu hapana, na dhambi za Yuda zitatafutwa, wala hazitaonekana, maana nitawasamehe wale niwaachao mabaki. Kwa hiyo basi, Muumba amesema kisha kufutia uovu, uasi na dhambi, utatamani kufanya dhambi, hutafanya. Utatamani kupiga mwingine, hutapiga. Utatamani kumtukana mwingine, hutatukana tena. Utatamani kwenda kulewa, hutatukana tena. Utatamani kwenda kuzini, hutazini tena. Utatamani kula rushwa, utakula rushwa tena. Kwa hiyo kwa sababu ya misingi mibovu, hayo yote yalikuwa yanafanyika. Ila leo msingi imara, kwa maana mfumo wa chanzo halisi unasimama kwa ajili yako. Sasa basi, nisikilize kwa upendo uliopitiliza. Iko hivi, pia hata katika uchumi, kwa maana wewe mfanyabiashara, wewe utendaye kwa haki kila mahali, sio mfanyabiashara tu, hata ambaye uko ofisini, hata pia unaendesha bodaboda, bajaji, daladala, basi, roli, ambaye uko mgawani, unavua, unalima, unafuga. Akiba ni ya muhimu sana. Chanzo halisi anatukumbusha kuweka akiba. Nikisema akiba ni msingi. Ukiwa na akiba, matatizo yanapokuja ni rahisi kuyasolve. Ukikosa akiba, jambo linalotokeza lolote lile baya utashindwa kulisolve. Sikiliza vizuri, wewe ambaye unatamani kuwa tajiri pia. Katika Timotheo wa kwanza 6:18 mpaka 19, nisikilize kwa upendo. Pana jambo kubwa hapa. Asema watenda mema wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. 19, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kwa hiyo nikisema akiba, maanake ni msingi, na msingi huo ndio uzima wako. Wale ambao hamjui kuweka akiba, una mtaji wa shilingi 50,000, umeenda umenunua dagaa au mchere au marage, unapeleka sokoni, unapata shilingi 70,000, unakula faida yote. Hiyo sio kanuni ya Muumba. Kwa kanuni ya Muumba inakwambia ni lazima uweze kuweka akiba. Lakini majira zote mwenye haki hakuwa na uwezo wa kuweka akiba, alikuwa anakula vyote. Kwa hiyo ile akiba ndiyo msingi, na msingi ule ndio uzima. Ngoja nikwambie, ukienda Ulaya, wanapokuja kwetu sisi Afrika huku, huwa wanaanza kujiwekea akiba muda mrefu sana.
Ile akiba ndiyo misaada mnayoiona wanatuletea sisi Afrika huku. Maji, barabara, umeme na vitu vingine vingi. Zile ni akiba wanazojiwekea, na wakishaleta ile misaada wao wanachukua vitu vizuri, kwa sababu sauti nasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa wakitoa wanakuwa heri. Kwa hiyo na wewe naomba nikufundishe jambo moja, jifunze kuweka akiba, utoe uwasaidie wengine ili uitwe heri. Ndio maana nakwambia matajiri wao wa kwanza kutenda mema, kuwasaidia wengine. Kwa hiyo ndugu, nakusihi jifunze kuweka akiba kwa kila kazi unayofanya ya haki na kila biashara unayofanya, akiba ni ya. Ukitaka kuelewa vizuri, ukisoma pia Mwanzo 2:15, kuna kitu ambacho Muumba alimwekea Adamu. Mwanzo 2:15 asema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kutunza. Unaelewa? Kwa hiyo Muumba anamwambia Adamu kwamba alime na kutunza. Naposema kulima, si yule ambaye yuko shambani tu. Hata wewe uliopo ofisini unalima. Wewe ambaye uko dukani unalima. Wewe ambaye uko mgahawani unalima. Wewe ambaye unavua unalima. Wewe ambaye unaendesha bodaboda unalima. Wewe ambaye unaendesha daladala unalima. Wewe unaendesha bajaji unalima. Wewe ambaye unapika pia unalima. Kwa hiyo anatusi tujifunze kuweka akiba. Sasa dunia ilipoharibu hii misingi, basi mwenye haki hakuwa na uwezo wa kuweka msingi tena, kwa maana akiba. Nikisema akiba maana yake msingi. Kwa hiyo kuanzia leo, ndugu msikilizaji, jifunze kuweka akiba, utafika mahali pazuri. Hata kama tatizo linapokuja, hautapata shida, hautachanganyikiwa, hautapata pressure, hautafedheheka, hautaaibika. Kwa hiyo basi, unagundua ile misingi wanaojiwekea wao na kuleta misaada bara la Afrika, wao kuna vitu wanavipokea. Na ukisoma katika Warumi 2:9, sauti inasema hivi: dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani, manake aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Sikiliza 10, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani kwanza. Kwa hiyo unagundua yule anayetenda mema, anayeleta misaada anapokea mema, haijalishi ameokoka ama hajaokoka. Kwa hiyo ndio maana unagundua wenzetu wa Ulaya kule wanakazana sana kuleta misaada kwenye bara la Afrika, na mkikataa wanatengeneza matatizo. Kwa hiyo hata milipuko ya magonjwa unayoiona ni kwa sababu ya dhiki na shida, kwa sababu tunapenda sana misaada kuliko kufanya kazi. Kwa kuanzia leo nataka nikwambie, aliyekusudiwa kutoa misaada alikuwa ni wewe Mwafrika. Kwa hiyo kuanzia wewe Mwafrika, naomba ujitambue, naomba ujielewe, ujisimamie, usijione mnyonge. Aliyemsaidia Yesu msalaba alikuwa ni Mwafrika. Musa alioa Mwafrika. Alimuoa Sipola, alikuwa ni Mwafrika. Musa alikimbilia Afrika. Hata Yesu alikimbizwa Afrika. Kwa hiyo unagundua aliyekusudiwa kutoa misaada ni sisi wa Afrika kwa level ya kitabu, lakini ukiangalia jinsi faili linavyosoma huko nje inaonekana sisi hatuwezi kitu. Kwa hiyo ikawa inatengeneza Waafrika kupatikana na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ili dhiki na shida viondoke kwako, basi jitahidi kutoa. Weka akiba ndio msingi, na msingi ndio uzima. Nadhani hapo umenielewa vizuri, usijidharau. Kilichojenga Ulaya ni Afrika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwa jambo hili. Ndio maana sauti imekuja ili kukusaidia wewe. Hata wale unakuta kwenye dini na madhehebu tunapenda sana misaada kusaidia huko nje. Wanapoleta misaada, eti mmejenga jengo, wanaleta misaada ya kuwezeka, wanaleta bati. Ngoja nikwambie, heshima na utukufu vinaenda kwa yule aliyewaletea ile misaada. Nyinyi mnabaki na habari ya kuhangaika tu. Kwa hiyo kuanzia leo majengo ya kuabudia tujenge sisi wenyewe, tusitake misaada tena. Asanteni sana. Na ndio maana ukigundua, wewe niambie, katika bara la Afrika kuna shirika la msaada? Hakuna mashirika ya misaada. Mashirika yote yanatoka huko nje. Ndugu zangu, Kuanzia sasa hivi mimi ninafuta dhiki na shida kwako. Wewe unayependa kusaidiwa na wengine, una kila kitu usaidiwe, fanya kazi. Kama una kidogo, anza nacho hicho hicho. Muumba anampenda yeyote anaanza na kidogo. Unataka ukakope, ukaombe msaada, utafedheheka, utakuwa mtumwa pasipo kujielewa. Narudia kusoma tena mstari huu, Warumi 2:9-10. Dhiki na shida juu ya kila nafsi, mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Myahudi ni yule aliyeokoka, Myunani ni yule ambaye hajaokoka. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa hiyo unagundua yeyote anayekupa msaada, yeye anaondoka na utukufu, heshima na amani kwake. Utukufu ni nini? Utukufu ni vile vitu unavyofanikiwa. Gari ni utukufu, nyumba ni utukufu, watoto ni utukufu, amani ni utukufu, baraka ni utukufu. Kwa hiyo sasa leo jifunze kufanya kazi, tuache uvivu, tuache misaada, tuache ombaomba. Kwa hiyo kuanzia leo natamani hata bara Afrika tufute misaada. Tukifanya kazi vizuri, basi tukatengeneza hata si mashirika ya misaada, tukapeleka huko kulingana ambavyo sauti inavyosema kwenye kitabu. Ngoja nikufundishe jambo moja. Wale mnaopenda kukopakopa, yani yawezekana wewe una mtaji kabisa wa kuanzisha biashara nzuri, ile unahitaji ukakope. Ngoja nikwambie, yule anayekukopesha hujua na misingi gani, ana mikataba gani. Jifunze kuanza na kile ulicho nacho. Muumba alianza kwa Ibrahimu, Ibrahimu akiwa hana mtoto hata mmoja, akaanza naye hivyo hivyo mpaka leo akawa baba mataifa mengi na chanzo cha baraka. Na wewe jifunze kuanza na kile ulicho nacho, utakuwa na amani sana. Acha tamaa, subiri majira, subiri wakati. Kama una 10,000, nenda karangue mboga, nyanya, weka sokoni, uza, baraka zitakuja hapo hapo. Kwa sababu chanzo halisi anasema hivi, nitabariki kazi ya mikono yako. Atakavyoona umeanza bidii, naye ndivyo atakavyokuwezesha kufungua milango watu kuletea fedha. Yaani wewe unayefikiria kwenda kukopa ni sawa na mtu ambaye amerukia juu ya mti, tena mti wenye mwiba, mti wenye miba mingi. Siku akidondoka hataweza kuinuka tena, atakuwa hana kiuno. Lakini yule ambaye anapanda yeye mwenyewe mti, anajifunza kupanda, siku akidondoka atajua namna kupanda tena. Lakini wewe ambaye unataka mkopo, unataka urukie mti juu, hutaweza kuinuka tena, hautakubali kuanza na kile kidogo. Kwa kuanzia leo jifunze kuanza na kile ulicho nacho. Kuanzia nukta hii anza kuweka akiba, kama ni shilingi 100, 500, 1000, 5,000, 2,000, 10,000, 15,000, weka akiba, utafikia lengo husika. Acha haraka, acha haraka. Nisikilize kwa upendo uliopitiliza msikilizaji, utafunguka. Ndiyo maana ukitafakari haya mambo, mwenye haki alikuwa hana uwezo wa kuweka akiba. Na nikisema akiba namaanisha msingi. Wajanja walivyojua wakaanzisha vikoba, kwa sababu fedha unayopata ni ya kwako ile ile na utailipa ile ile. Kumbe ukitengeneza kibubu, kwa maana sasa hatusemi kibubu tena, tunasema kisemeo, ukaweka ndani, inafika vizuri tu. Hasa pale mnakolosiwa manafsi ya ajabu ajabu, kwa unakuta hata utendaji wa kibiashara unashindwa kwenda vizuri. Kwa ndugu msikilizaji, jifunze sana kuweka akiba mwenyewe tayari. Ile Mwanzo 2:15 mahali Adamu alipoambiwa kwamba na alime na atunze, tumerudi hapo sasa, lima tunza mwenyewe, kuwa na nguvu ya kutunza. Na ndio maana ukitaka kuangalia mtu mwingine hata kama ana fedha akienda kuweka benki anashindwa kuvumilia, anaenda naitoa yote, tatizo likitokeza. Kwa maana mle kwenye chumba chake cha moyo hakuna chumba cha kuweka akiba ya vitu vizuri, hakuna mahali penye chumba kizuri, hakuna msingi mzuri. Ila kuanzia leo mimi napokea msingi mzuri, kwa maana mfumo mzuri, kwa maana sasa ndani yangu nitaweka akiba nzuri peke yake ili kusudi niende juu. Na wewe anza leo. Narudia ile Timotheo wa kwanza 6:18-19 uelewe. Sauti nasema hivi: watenda mema wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. 19.
Huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoweka akiba, huo ni msingi na pia ni uzima kwako. Jifunze hata leo utaweza. Nenda kwa wale mafundi wanaochomelea vyuma pale ya kutengenezee kisemeo ambacho mnasema kibubu. Anza kuweka, kwa sababu tayari ndani yako kutakuwa na nguvu sasa ya kutunza vitu vizuri. Kwa waovu walikondolea ile nguvu ndani yako ili kusudi usiweze kutunza, ili wakukamate unapopata matatizo wakukamatie hapo. Kuanzia leo hawatakukamata tena. Bado endelea kufundisha habari ya msingi. Ukisoma katika Luka 6:48-49, sauti inasema hivi, asema mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana, kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. 49. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake ya nyumba ile yakawa makubwa. Kwa hiyo hapa pana misingi miwili. Kwa kuna ule msingi ambao unakuta yule ambaye anataka kujenga nyumba alichimba msingi mzuri kwenda chini, akaweka mawe pakawa vizuri, ule msingi ukawa imara. Sasa naposema msingi kuchimba sana, maanake ni level ya kuweka akiba ya kutosha, ili matatizo yanapokuja basi pawe vizuri. Sasa hapa tafadhali sana, ni wale ambao mna haraka kufanya vitu. Wewe unaona labda mtaji wako hautoshi kuanzisha kitu, unataka uanze haraka, hujasoma mazingira, ni lazima uishie njiani. Ndio wale mnakaa mnafilisika mapema. Kwa kuanzia leo nenda taratibu, weka mtaji wako wa kutosha, ili hata kama unapofungua biashara yako vizuri, watu waseme kweli amefungua, sijui kafilisika. Angalia mazingira. Wewe unaanzia haraka, weka akiba au fungua biashara yako kulingana na mtaji wako jinsi ulivyo. Yule ambaye anajenga nyumba juu ya mchanga ni yule mtu ambaye ana haraka ya kufanya vitu, mikopo, madeni yanapokuja, anapokuwa matatizo yametokeza, hizo fedha ametumia, anakuwa hana uwezo wa kulipa tena, na ndio mwanzo wa kufilisika. Lakini wewe ambaye unaweka akiba, umeanzisha cha kwako, unakuwa na amani tu, unashangaa unapeta tu. Kwa hiyo basi, kuanzia leo jifunze kuchimba msingi kwenda chini zaidi. Usikurupuke kufanya mambo, tulia. Ukisoma katika Isaya 28 mstari wa 16, sauti inasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Yeye aaminie hatafanya haraka. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, sauti inatuelekeza tusikurupuke kufanya vitu tukaja tukachekwa. Au nakuta mtu hajafanya mipango namna kujenga nyumba yake, anajenga anashindwa kuwezeka, na hatimaye watu wanaanza unabii, tulijua tu kwamba hatamaliza. Acha kukurupuka, tengeneza misingi mizuri, weka akiba ya kutosha. Ukianza kujenga nyumba msingi mpaka hapa umalize. Kama ni vifaa nunua vyote. Unapoanza unajua kwamba namaliza kuwezeka. Nadhani umeshaelewa katika hiyo Isaya 28 mstari wa 16. Narudia tena unielewe, wewe unapenda kukurupuka kufanya vitu ili watu wakuone. Usifanye tu ili watu wakuone, fanya kwa ajili ya utukufu wa yule aliyekuumba.
Utafilisika, utaishiwa, watakucheka, wataanza unabii. Mimi sitaki wakuone tena hivyo. Narudia Isaya 28:16, unielewe vizuri. Hapa kuna jambo kubwa sana. Sema, nasoma taratibu. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Yeye aaminie hatafanya haraka. Kwa hiyo acha kukurupuka, acha haraka, tulia kwanza kabla hujaanza kufanya jambo lolote, tulia. Wewe unataka kuolewa, usiwe na haraka eti unafika muda umeenda, kila kitu kimepangwa. Acha haraka. Unaona wenzako kama wanafanikiwa wanaenda mbele, acha haraka. Vya kwako vipo, subiri majira na wakati. Ukisoma katika Luka 14:28, hebu sikiliza. Inasema hivi, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Narudia, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Jitafakari. 29, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waone wakaanza kumdhihaki, wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Kumbe ikawa ni mkopo. Tusifanye vitu kwa sababu ya mkopo. Tulia, maliza kwa wakati, mambo yatakaa vizuri na utaheshimika. Pointi nyingine ambayo nataka niongezee mahali hapa ni kwa habari ya malezi kwa watoto. Malezi ya watoto yana msingi wake. Ukisoma katika Mithali 22 mstari wa 6, sauti inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hapa kuna msingi wa kulea watoto. Ngoja nikwambie kitu kimoja usichokijua. Na ukisoma vizuri katika Methali 23 13, sauti inasema hivi, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Sasa kuna wengine mnalea watoto kiaiai. Ngoja nikwambie, matokeo ya mtoto unayemwona sasa hivi, mtu aliyekuwa ni msingi wako wewe, jinsi ulivyomlea. Na duniani wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa mfano, kwa wale mabinti unakuta binti unamdekeza, hakuzoea kufokewa na baba yake. Siku anaolewa anaenda kwa mume wake, akamkuta yule mume ni mkali, yupo kama simba, anaanza kuangalia amekutana na kitu gani hiki, kwa sababu kule hakuzoea kufokewa. Lakini yule ambaye alizoea kufokewa kule nyumbani, hata kama akiolewa akifokewa, ataona ni kama anafundishwa. Lakini yule ambaye hakuzoea kuonywa mara kwa mara, unamwacha tu, siku anakutana na mwanaume mbabe, lazima akimbie, hawezi kukaa. Kwa hiyo tutengeneze misingi mizuri ya kulea watoto. Tunapata hata wengine watendaji wabovu serikalini, misingi mibovu huko. Kwa mfano, hukuzoea kuamka mapema. Wazazi wanakuacha unalala mpaka saa 4, eti wewe ni mtoto. Siku unapata kazi, unaenda ofisini unamkuta bosi ambaye ni mkali, anahimiza kuwahi mapema. Hautaweza kwa sababu kule msingi wako haukuwa mzuri. Kwa hiyo basi, kuanzia leo tujue msingi ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kama ambavyo nimekwambia katika Zaburi 11 mstari wa 3, sauti inasema hivi. Je, ngoja nikusomee kabisa ili uweze kuelewa vizuri, tumalizie mahali hapa. Zaburi 11 mstari wa 3.
Sauti inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo msingi ukishaharibika toka unaanza huko hutaweza tena. Kwa hiyo nikusisitize jambo moja, jifunze kutengeneza msingi mzuri katika maisha yako. Kwa kila kitu unachokifanya kiwe na msingi wake mzuri, na msingi huo ni chanzo halisi. Msingi huo ni yule aliyekuumba. Dunia na ulimwengu na kuzimu na ujinini walitengeneza misingi yao kwa kupitia shetani, kupitia maadui, si unanielewa? Na ndio maana walikuwa hawatamani kuwepo na misingi mizuri, na ndio maana kwambia mwenye ufahamu hakufanikiwa, mwenye mbio hakushinda, aliyekuwa hodari hakushinda, aliyestahili kuwa tajiri hakushinda. Sasa basi, ngoja nikwambie ndugu yangu, unapojiwekea akiba, akiba hiyo nataka hiyo msingi, unapoweka msingi huo, msingi weka edha kwa kusomesha watoto, huo ni msingi. Siku ukizeeka watakusaidia. Usipende kuwekeza sehemu moja, wekeza sehemu mbalimbali, mikoani, wilayani, kwenye tarafa, kata, vijiji. Usiwekeze mkoa mmoja tu, kwa sababu kuna mambo yakiharibika hapo, yameharibika yote. Lakini kama umewekeza sehemu nyingine, patakuja kukusaidia. Kwa hiyo jambo la muhimu ambalo nataka nikwambie mahali hapa, ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji, nahitimisha katika Mhubiri 10 mstari wa 19. Sauti inasema hivi: karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa hiyo nataka ujue wewe unayeweka akiba, Muumba aliweka majibu kwenye fedha. Fedha ndiyo majibu ya mambo yako yote. Na katika Hagai 2:8 anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo nataka nikwambie, jifunze kuamuru fedha sehemu mbalimbali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa wachawi wanakozishikilia huko, kwa makahaba, kwa walevi, Freemason kuzimu huko, mahali wanakozitambikia, ili waziachilie zikufate wewe. Kwa hiyo fedha ni mahali ambako Muumba aliweka majibu katika shida zako zote. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa mno sana kwamba sasa msingi mzuri ni chanzo halisi, kwa maana aliyekuumba wewe akaniumba na mimi, akaumba na vitu vyote. Aliyekuwapo kabla ya vitu vyote kuwako, huo ndo msingi wako. Kwa hiyo amekuja juu ya nchi ili akusaidie, anisaidie na mimi. Kwa hiyo nimalizie Wakolosai 1:16 mpaka 17, nasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Kwa hiyo kila kitu kimerejea kwake. Kwa hiyo msingi mzuri ni yule aliyekuumba wewe. Kwa hiyo ramani yako wewe ni kusikiliza sauti kila wakati. Yeye ni sauti. Kwa hiyo ukiwa na bidii ya kusikiza sauti, Kumbukumbu 28:1, Kutoka 19:5 amesema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kufanya yote anayokuamuru ufanye, basi ndivyo atakavyo baraka ziko overtake. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nataka nikuelekeze, msingi mzuri ni yule aliyetuumba sisi sote. Ubarikiwe sana kwa kusikia sauti hii. Nitashukuru. Chanzo halisi na kushukuru, ninakutukuza na kuinua kwa ajili ya sauti ya langu la leo, sauti ambayo imenivusha, imevusha na wengine. Nasema asante. Nasimamisha toba ya hiari, toba ya haki na toba ya utakaso. Nafuta mapepo, nafuta wachawi wote na waganga na kuzimu, majaribu ya kila aina. Wale wote wanaozuia tusio na nguvu ya kuweka akiba, kwa maana kuwa na msingi mzuri katika maisha, nimefuta kwa damu safi na nyeupe. Kuanzia sasa hivi msingi ni wewe, chanzo halisi, wewe ambaye ulituumba sisi sote, na kila kitu kimekaa vizuri na mfumo umekaa vizuri. Na kutukuza na kupiga makofi na kushangilia kwa damu safi na nyeupe imetokea. Mbarikiwe. Kwa namba za simu, kwa maelezo zaidi na ufafanuzi zaidi, usiogope kupiga simu au kutafuta kwa WhatsApp ni kujumlisha 257 68 91 02 86. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Nyote mnakaribishwa.